Bwana, kupitia mechi ya Simba Sports na Mbeya City ambayo imepigwa jijini Mbeya, Simba ameweza kupata ushindi wa bao 1-0. Ninaye shabiki wa Simba hapa anaweza akaizungumzia kwa ufupi mechi vile ambavyo imekuwa. Bwana, mambo vipi?
Fresh bwana.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Kama shabiki wa timu ya Simba, mechi vile ambavyo umeiona kwa upande wako unaweza ukaizungumziaje?
Mechi ilikuwa ni ngumu. Kwanza kwa jina naitwa Dickson Dianabo, ni shabiki wa Simba. Mechi ya Simba na Mbeya City ni mechi ambayo kwa upande wa leo ilikuwa ni ngumu kwa timu zote mbili. Mbeya City waliweza kumudu technique zote za Simba. Kiukweli ni short kwamba ni mechi ya leo ilikuwa ni ngumu.
Yeah.
Yeah.
Watu wamezoea kuona katika mechi za karibuni kwamba mlikuwa mkishinda mabao mengi sana, lakini mechi ya leo mmeonekana mkishinda bao moja. Hii ina maana gani hasa katika kikosi cha Simba sasa katika upande wa maforward ambao wanaaminika sana sana?
Okay. Hapo kiukweli kwamba ujumbe ni timu kadri siku zinavyoenda na ligi inavyozidi kuendelea, timu zinazidi kujipanga. Ukija kuangalia Mbeya City wameanza timu mechi za mwanzo wameanza akiwa wako so sana, wanaharibu mechi nyingi sana. Lakini kutokana na siku zinavyoenda wanazidi kuzoea ligi, ligi inaendelea kuwa tamu. Hivyo.
Mpinzani wenu jana aliweza kushinda mabao 5-0. Tena ugenini. Na wakaongea maneno mengi sana, kama sasa hivi inaonekana kama mwelekeo wao unaenda vizuri zaidi kushinda nyinyi, sababu wamemzidi pointi nyingi sana. Wewe unazungumziaje hapa kuangalia hizi mechi ambazo zinakwenda, mpinzani wenu vile ambavyo anakuwa anashinda hizi mechi na nyie mjapokuwa mnapata ushindi, lakini tumeona katika mechi mbili ambazo zimepita za mwisho mmepata ushindi ambao sio ule watu ambao wamezoea, ushindi mwembamba tunasema. Mechi ambayo mmecheza hapa Dar es Salaam mnaweza kupata ushindi wa bao 2-1, lakini hata ile ambayo mmecheza leo, mnatazamaje hizi mbio na mkizingatia kwamba mpinzani wenu mnakimbizana naye kwa ukaribu sana?
Hapana, kiukweli ni kwamba kwa upande wa Simba tunavyo viporo. Kwa in short ni kwamba wote tutaenda sawa na ujumbe ni kwamba tunakuja. Yeah, ndio hivyo.
Yeah.
Sina mengi zaidi.
Labda unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba ikiwa wewe mmoja wa mashabiki wao?
Yeah. Mashabiki wa Simba naambia wawe na imani.
Mchezaji wako bora katika mechi ya leo ni nani?
Mchezaji bora wa leo kikweli kwa mimi John Bocco amejitahidi sana kwa sababu na goli alilofunga ni goli ambalo amehaso kupata ile goli. Kwa mchezaji wangu bora wa siku ya leo John Bocco anafaa.
Mashabiki walikuwa wanamzungumzia sana Meddie Kagere kutokupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha Simba, lakini sasa hivi tumemuona kocha anamuingiza. Hii unaizungumziaje uingiaji wake katika mechi hizi mbili zilizopita?
Meddie Kagere kikweli alikuwa kwanza ni majeruhi, alikuwa hayuko fit. Kocha kuto kumuingiza kwenye kipindi cha kikosi cha kwanza alikuwa hajawa na imani naye. Kumbuka alikuwa majeruhi kwa muda fulani, ameanza kurecover hivyo.
Kwa unavyoona ubingwa mtaweza kuutetea tena mwaka huu?
Yeah. Jibu ni yes. Yeah.
Na kwa upande wa Yanga unaonaje mbio zao vile ambavyo wanazicheza karata zao?
Hizi ni mbio za sakafuni, ujumbe watapata tu. Tunakuja, tuna viporo vya kutosha.
Bwana, asante sana.
Yeah, asante.
Ninaye shabiki mwingine leo atajitambulisha kwa majina yake. Bro, vipi?
Safi, sinakuwaje?
Poa kama kawaida.
Fresh yes.
Bwana, ni mmoja kati ya shabiki ambaye nimekutana naye na wewe hapa. Unaonaje mechi vile ambavyo imekuwa? Kwanza kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Nelson Tarimo. Yes, ni mshabiki wa Simba kindakindaki.
Yeah. Mechi vile ambavyo imekuwa leo, umepata ushindi wa bao 1-0, wanasema ushindi mwembamba sana.
Ni ushindi mwembamba na sio kawaida yetu kupata ushindi mwembamba kama tulivyopata kwa mechi hivi mbili za karibuni, lakini kadri siku zinavyoenda timu nyingi zinakuwa zinausoma mchezo wa timu tofauti tofauti zinavyokuwa zikicheza. Kwa jambo langu mimi naloamini kwamba kwa ushindi mwembamba ni kwamba leo Mbeya City wamejitahidi sana kwa kucheza kwa kasi na wamejitahidi sana kutuzuia, na niweze kuwasifu kwa hilo, lakini ubora wa Simba utaendelea kubaki pale pale juu. Wameweza kufanya mambo yao, nguvu za wachezaji, ubunifu binafsi umeweza kutupa ushindi na natumaini tutaendelea kupata ushindi zaidi.
Watu wanasema kwamba sasa hivi ubingwa wa mwaka huu ni kama Yanga uko mikononi mwao kutokana na mechi zao ambazo wanazicheza sasa hivi, wanaonekana wanapata matokeo mazuri sana sana na anazidi kumiacha kwa pointi nyingi sana. Hii unaizungumziaje?
Siwezi kusema kwamba Yanga ubingwa upo mikononi mwao. Kama Simba sisi ni bado mabingwa watetezi na imani kwamba tutaendelea kulitetea taji letu na tutaweza kulichukua. Kushinda kwa Yanga ni vizuri, wanajitahidi, lakini bado sijaona ule ubora wao ambao wanaweza wakacheza kama tunavyocheza Simba Sports Club. Tuko vizuri.
Vile ambavyo umekiona kikosi siku ya leo, unahisi mchezaji gani ambaye umeona leo kama perform vizuri zaidi?
Kwa upande wangu mimi naweza kusema ni juhudi binafsi au combination nzuri ambayo ilikuwepo baina ya Chama na mshambuliaji wetu hodari Makiki na machachari. Ni hatari zaidi John Bocco Adebayo. Ametufurahisha kwa kweli, amefanya vizuri sana.
Nafasi ambayo anaipata sasa hivi Meddie Kagere, sababu mashabiki walikuwa wakilalamika sana kuhusu Kagere kuingizwa, lakini tumeona sasa hivi anamuingiza. Hii kwa upande wako unaizungumziaje?
Kwa upande wangu naona ni nzuri kwa sababu ya kwamba ukiangalia katika msimu uliopita performance ya Bocco ilikuwa ni ya sorry, performance ya Kagere ilikuwa ni iko juu. Kila mechi alipaswa kuwa anaweza na performance yake binafsi ilikuwa iko juu. Kuanza kwake kurudi taratibu na performance yake kutokuonekana nzuri, lakini matumaini akifanya akiendelea kucheza kadri atakavyoendelea zidi kucheza performance yake itarudi pale pale na tutaendelea kurudi katika ubora wetu wa juu.
Bwana, mimi nataka umwambie kitu chochote msemaji wenu wa Simba Haji Manara, kwa sababu unajua sasa hivi ana mke.
Aisee, hongera kwake sana, naomba atuletee mapacha.
Manara yote mapacha.
Baba.
Mmoja Yanga mmoja Simba ama wote Simba?
Alete Simba wote aisee.
Kwa sababu tunasikia tetesi kwamba mke wake ni Yanga bwana.
Mke wake bwana, nawapenda kuambia mashabiki wote wa Yanga bwana, sisi ni mashemeji zao, tumeweza kuchukua jiko letu bwana. Na tuna furaha iliyozidi kiasi. Asante sana.
Bwana, asante sana. Poa poa.
Oh, brother, vipi?
Njoo niambie ndugu yangu.
Shwari.
Kama kawaida.
Bana, unajisikiaje leo kushinda dhidi ya Kagera?
Nasikia furaha sana.
Bana, mechi inayokuja ni dhidi ya Yanga.
Ndio.
Tunatuma salamu gani au tunawaambia nini da Young Africans?
Wape salamu. Sasa unajua kilichofanyika hapa, kikosi chako inabidi kuchezesha kama kilivyo. Watatu jana waliweka watu wao reserve wa kutegemea kwamba watashinda. Mwisho wa siku wamesuluhu. Lakini sisi ushindi wa kwetu sisi kwamba game inakuja tunapiga tena.
Bana, ile kauli ambayo wanasema bila Clatous Chota Chama hakuna Simba, wewe unaizungumziaje?
Sio kweli. Huo usemi tu sio kweli. Unajua siku ya dena ukai kukucha. Mimi naomba tukutane Jumamosi.
Brother, vipi?
Eh bana, fresh.
Hongera kwanza kwa ushindi wa bao 2 dhidi ya Kagera Sugar.
Eh bana, sisi kama kawaida yetu sisi tunakuzidi kupata burudani, mambo bulbul. Simba tuko sawa sawa. Nafikiri kila mtu anaona pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari. Eh bana, unajua tunaelekea kwenye mechi moja kubwa sana tofauti na watu jinsi wanavyofikiria. Kwa hiyo mechi zile, kila mechi ujue na staili yake. Kwa sisi tunacheza mechi kutokana na jinsi timu ambayo tunacheza nayo. Kwa mfano jamaa zetu watani wa jadi, hiyo mechi tutakacheza nao sisi kwa kweli watu waamini.